Filimina Ndelwa anaishi katika mtaa wa Mshikamano, kata Maguvani, mjini Makambako, mahali alipopewa hifadhi ya kuishi na Msamaria Mwema baada ya kukumbwa na madhila ya ugonjwa wa saratani, ugonjwa uliogundulika miaka 7 iliyopita. Alianza kupatiwa matibabu katika taasisi ya saratani ya Ocean Road na alipangiwa kipindi cha kurudi tena, na tangu wakati huo hajafanikiwa kurudi.
Baadaye wakaniambia sasa nirudi niendage tena. Nilivyorudi huku kwenda tena, maisha yetu ndo haya.
Filimina mwenye watoto watatu ambao baba yao alifariki miaka 10 iliyopita, anasema katika maisha yake amebakiwa na ndugu wawili ambao ni shangazi na dada yake. Ameongeza kuwa katika maisha yake ameshuhudia ndugu zake wengi wakizikwa kutokana na sababu mbalimbali akiwemo maradhi, jambo lililomfanya kuwa mjane na yatima kwa wakati mmoja.
Mume wangu alikufa, wazazi wangu wamekufa wote, kaka zangu wamekufa, tupo mimi na dada.
Changamoto ya maradhi ya saratani imemfanya kukatwa mguu ikiwa ni hatua ya matibabu. Pamoja na hatua hiyo, awali aliuza kiwanja ili kuanza matibabu. Hata hivyo, amelazimika kusitisha matibabu baada ya kushindwa kumudu gharama.
Uwezekano wa kurudi tena kule ikawa basi, lakini bado nasumbuliwa, naumwa.
Msanga ni mtoto wa kwanza wa Filimina ambaye alikomea masomo yake akiwa kidato cha tatu. Kwa sasa hana shughuli rasmi anayoifanya licha ya kusema anafanya udereva bajaji. Bado hajabahatika kupata ajira kutokana na fani aliyonayo.
Nikipata deiwaka leo nikiingia sawa, nisipopata ndo hivyo basi, maisha hayasongi. Mpaka sasa hivi bajaji sina, na bado barabarani bugdha nyingi, ni kwamba sina leseni hivyo.
Mwenyekiti wa mtaa wa Mshikamano pamoja na majirani wanaeleza jitihada wanazozifanya kuhakikisha wanatambua uwepo wa familia ya Filimina.
Tunamshukuru Alidi Kitamkanga ambaye ametoa nyumba hii, anaendelea kuishi. Ni mwananchi wangu, amempa nyumba aishi bure.
Elpidius Mkandara ni mwanasaikolojia na jirani ambaye amekuwa akipita kutoa mchango wake wa hali na mali.
Anaweza akakata tamaa, mwisho wa siku akajiua, akajikatili kimaisha au akakata tamaa kabisa, ambapo mwisho wa siku sasa ndo kama ulivyosikia kwamba magonjwa mbalimbali yanaweza kuibuka.
Kaa nguvu inatakiwa kuongezwa ili kukabiliana na adui maradhi ambaye amekuwa akitatiza kaya na familia za watu wengi. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.